Tanzania imejaliwa kuwa na maeneo ya hifadhi za wanyamapori, misitu, nyuki na malikale yenye mchango mkubwa katika uhifadhi wa mazingira, ustawi wa wananchi na ukuaji wa uchumi. Maeneo ya maliasili yanatoa huduma za maji kwa matumizi mbalimbali, makazi ya wanyamapori na viumbe wengine, uchavushaji, uhifadhi wa udongo, ufyonzaji wa kaboni na hivyo kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Uhusiano bora kati ya uhifadhi na maendeleo unachangia katika ustawi wa maliasili, matumizi endelevu, ustawi wa wananchi, ukuaji wa uchumi na usalama wa taifa letu. Hivyo, naendelea kutoa rai kwa umma kuendelea kujenga mtazamo chanya na kushirikiana na wizara katika kuhifadhi maliasili, malikale na kuendeleza utalii. Serikali imepiga hatua na kupata mafanikio makubwa katika kutokomeza ujangili. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya sensa ya tembo katika mfumo ikolojia wa Selous Mikumi iliyofanyika mwaka 2018 yanaonyesha kuwa idadi ya tembo haipungui. Aidha, sensa hiyo haikubaini mizoga mipya ya tembo waliouawa na majangili katika mfumo wa ikolojia huo. Sote tunashuhudia kuongezeka kwa idadi ya tembo na wanyamapori wengine waliokuwa wakiwindwa na majangili. Hali hiyo inasababisha wanyamapori kuanza kuonekana katika maeneo ambayo awali haikuwa rahisi kuwaona. Mfano, hivi karibuni tembo wameonekana eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma mara mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio makubwa yanayoendelea kupatikana katika kupambana na ujangili ni kutokana na uongozi shupavu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wetu wote wa ngazi ya juu. Uongozi huu shupavu umefanya kazi ya kuratibu vyombo vya ulinzi na usalama kwenye kikosi kazi cha taifa cha dhidi ya ujangili, yani the National Task Force on Anti-Poaching, kuwa rahisi na yenye mafanikio makubwa. Kutokana na juhudi hizo, tunashuhudia mapapa wa ujangili wakikamatwa kwa kasi kubwa zaidi, kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa vifungo vya miaka mingi. Mfano, mhalifu sugu Bibi Yang Feng Lang kwa jina maarufu la Queen of Ivory, yani malkia wa tembo, amehukumiwa kifungo cha miaka 17 jela na kulipa faini ya shilingi bilioni 26. Adhabu hiyo imetolewa kutokana na jangili huyo kujihusisha na kuratibu mtandao mkubwa wa biashara haramu ya nyara, hususan meno ya tembo na pembe za faru. Katika mwaka wa fedha 2019/2020, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe shilingi bilioni 120 milioni 202 laki 638 734 kwa matumizi ya fungu 69 Wizara ya Maliasili na Utalii. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 71 milioni 312 649 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 48 milioni 889 laki 988 734 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 42 milioni 589 laki 344 elfu za mishahara na shilingi bilioni 18 milioni 723 laki 3 na elfu 5 za matumizi mengineyo. Aidha, fedha za maendeleo zinajumuisha shilingi bilioni 1 fedha za ndani na shilingi bilioni 47.9 fedha za nje.